Tuelekee sasa pwani ambapo washukiwa wawili wa wizi waliuawa kwa kupigwa risasi na polisi eneo la Likoni katika kaunti ya Mombasa baada ya wawili hao kupatikana katika kitendo cha wizi.
Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Kevin Mutai, maafisa wa polisi wameapa kukabiliana na magenge yote yanayowahangaisha wenyeji, huku msako mkali dhidi ya wengine ambao wanaaminika kushirikiana nao ukiendelea.
Video hii iliyonaswa na kamera za CCTV mtaani Brazil, eneo la Likoni, kaunti ya Mombasa, inaonyesha jamaa hawa wawili ambao ni washukiwa wa wizi. Inasemekana mmiliki wa duka hili aliwafahamisha polisi kuhusu njama yao, na muda mfupi baadaye jamaa huyu anayesemekana ni afisa wa usalama alifika na kuwapiga risasi. Wawili hao walifariki papo hapo. Kulingana na ripoti iliyotolewa na majasusi, afisa huyo anadaiwa anaishi katika maeneo hayo na kwamba alitoka na bunduki yake aina ya Scorpion katika mashambulizi yake na kutumia zaidi ya risasi 20.
Ombi langu ni moja, wananchi, tumetoka na nyinyi mbali, tutakimbiza hawa watu mpaka tukawapata.
Wakati huo huo, ilikuwa ni kichapo kwa wawili hawa ambao walinusurika kifo baada ya wenyeji eneo la Nyali kudai kwamba ni wahusika la genge la wahuni ambalo limekuwa likiwahangaisha wenyeji kwa kuwakatakata kwa panga.
Hiyo ni onyo natoa, hatutakubali. Hata wale walikuwa nao wamejificha, hawana bahati, hawana bahati. Ni lazima watapatikana, ni lazima. Hatulali mpaka wapatikane, mpaka tuhakikishe Nyali ni mahali panaweza kuishi, kuacha vitu zako pasipo kutembea na hofu.
Kwa mujibu wa polisi, kuna baadhi yao ambao wanasemekana wako katika shughuli za kulipiza kisasi dhidi ya wenzao katika genge hilo, huku wakiapa kwamba watakuwa macho ili kukabiliana na wao.
Huwa hatuna matatizo kabisa kwa sababu tuko na security. Lakini hawa vijana ni kama ambaye ni vijana wa kutoka nje wamekuja kuvamia yule kijana wa pale mtaani.
Kitu ambacho nimefurahia ni kwamba the quick response ya na siku hizi kwa sababu ya mitandao, hiyo quick response yani habari imetembea haraka sana because hata walipofanya after 1-2 hours tayari ilikuwa washapatikana.
Inasemekana ni kundi la vijana ambalo linajaribu kushirikiana na kuunda kundi jipya la uhalifu, lakini maafisa wa usalama wanasema wako katika pilka pilka zaidi za kupata habari za kuwanasa wote.
Sana sana nashukuru wananchi wa huku, namshukuru sana sana kwa sababu nasema hivyo, hao vijana kama si juhudi zenu hatungepata. Tamshukuru kwa information na mshukuru pia kwa cooperation yenu pamoja na security agents.
Ni visa ambavyo vinaendelea kuzua hisia wa mseto kutoka kwa wakazi, lakini kilicho wazi ni kwamba polisi wameapa kushirikiana na wenyeji ili kuondoa wahuni mitaani. Kevin Mutai, NTV katika kaunti ya Mombasa.